Na kwa nini udugu unapatikana kupitia kunyonya? Kwa sababu maziwa yana nafasi kubwa sana ndani ya miaka miwili kumjenga mtoto na shakhsia yake, mwili wake na shakhsia yake. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo kuna umuhimu sana. Sasa mtoto wa leo ambaye ametenganishwa na mama katika kunyonya, ile relationship inakuwa si kubwa sana baina ya mama na mtoto. Mtoto anaponyonya hanyonyi tu, hanyonyi tu. Sisi sote tunafahamu jamani, wakati ule ndio wakati mama zetu wanatutoa matongotongo, eh? Toa matongotongo, anakupangusa nywele, shika kichwa. Jamani, mama huwa hatulii tu akamnyonyesha mtoto, huwa anamnyonyesha huku anampapasa kichwa chake. Hiyo ni atifa, inajenga uhusiano fulani baina ya mama na mtoto. Humtoa matongotongo, humfutafuta uso, na mtoto ulishika lile titi akaling'ang'ania. Hayo ni mawasiliano, ni sila hiyo. Mama ambaye umekuwa ukikumbatia titi lake kwa miaka miwili na yeye akikubeba ndio anakunyonyesha, uhusiano ule lazima uwe mkubwa sana. Ndio maana attachment baina ya mama na mtoto ni kubwa. Ukidhani kwamba kunyonyesha ni kula tu, ndio pale ambapo mtoto akishakuwa mafungamano na mama yanakuwa madogo, kwa sababu hakukulia mafungamano hayo. Yeye alikumbatia kibobo tu akikinyonya, mama hayupo, kamwachia mzigo kaondoka. Yale mafungamano hayawi makubwa. Kwa hiyo uhusiano baina ya mama na mtoto hauko tu katika masala ya kunyonya tu, upo katika uhusiano wa kumpakata, wa kumshikashika kichwa nini, na si jambo dogo. Mtume amesema man masaha ala rasi yatimi, mtu yoyote yule akipangusa kichwa cha yatima, kushika akipangusa kichwa chake kile, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamlipa thawabu kwa kadri ya nywele alizozipapasa, alizozishika, ambazo yeye mwenyewe alipapasa hajui idadi ya hizo nywele. Yeye mwenyewe alipapasa hajui idadi ya hizo nywele. Unadhani kwa nini Mtume amesema hivyo? Haya, kuna nini katika kupapasa kichwa cha mtoto? Unadhani ukipapasa kichwa cha mtoto, mtoto anakuwa katika hali gani? Ana feel vipi? Kuna kitu anahisi, anahisi uhusiano, eh? Anahisi upole, anahisi urafiki, anahisi uhuru fulani, anahisi kupendwa. Sasa huyu yatima umemfanya vile, kuna kitu umekitia kwenye moyo wake kwa kufanya vile, utalipwa. Haya, huyu mama kila siku anamfanya mwanae hivyo anapomnyonyesha, anajenga uhusiano ule. Kwa hivyo Uislamu unaamini kwamba kunyonyesha ni katika malezi, ni katika kujenga uhusiano baina ya mzazi na mtoto, na ni katika mambo ya msingi sana. Ndio maana aya hii ikatuhimiza hilo. Sasa wakina mama wa sasa hivi, na hili tunalisema hapa, kuna wakina mama hata sio waajiriwa, ni mtu yuko nyumbani kwake ana kazi zake, lakini hataki kunyonyesha. Anaamini kwamba kifua chake kikinyonywa sana kitaharibika. Anataka aendelee kuwa kijana. Pia kuna utamaduni huo jamaa, kuna utamaduni huo wa mwanamama asiyependa kunyonyesha. Maziwa anayo, lakini anataka amnunulie ya ng'ombe mwanaye anyonye. Hatujasema ni haramu, lakini anapunguza sehemu ya uhusiano baina ya yeye na nani? Na mwanaye. Yale mafungamano anayapunguza. Asishangae kesho kumwona kijana yule hana urafiki sana hata na mama yake, kwa sababu hakujenga yale, hakutengeneza yale majukwaa ya uhusiano. Hilo ni katika upande wa kunyonya ndani ya miaka miwili ile ambayo imetajwa ndani ya Qur'an. Mtoto huyu ana takriban miaka miwili. Tukitizama Uislamu sasa, tunamuona kijana huyu mwenye miaka miwili anaendelea kukua. Katika miaka miwili ile mpaka miaka 7, tuseme kuanzia 0 mpaka 7, miaka 0 mpaka 7, pamesemewa na hadithi zetu. Hadithi zetu zimesema, maimamu wamesema, Wataalamu vile vile wa kimagharibi wamesema, yule bwana Jean Piaget tuliomtaja hapa, mwenye theory, nadharia yake inayosema cognitive theory of development, maendeleo ya ubongo wa mtoto, cognitive theory of development, kukua kwa ubongo kwa mtoto. Yeye anasema kwamba miaka 7 ya kwanza ya mtoto ni muhimu sana. Katika nini tutaielezea hapa, katika nini yeye amesema, kwa sababu kuna maeneo mengi ya kusemewa kuhusu miaka 7 ile. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu anasema hivi: muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Sio mukallaf kisheria, hapaswi kuswali, lakini ukimwamrisha katika umri huo unamwandaa mapema, eh? Unamwandaa mapema, asianze mjitu zima unaanza kupambana nalo, kwa nini huswali? Kwa sababu halijazoea. Sasa we jamaa, anzana naye akiwa mdogo tu, mchukue mpeleke msikitini, wapi, aizoee swala, aifahamu swala. Na si suala la swala tu, hata binti yako usingojee awe baligha ndio uanze kumwambia funika kichwa, vaa hijabu. Mtapambana sana, mtavutana, sio? Kwa hivyo hata yule binti vile vile mvalishe mapema akiwa mdogo, ili nini? Akikua akuwe nalo liwe ni jambo la kawaida. Muru auladakum bisalati wa hum abnau saba. Wengi katika sisi watoto hao tunao. Je, tunawaambia kuswali au tunawauliza homework tu? Kifika nyumbani tu ya kwanza vipi, ushafanya homework? Lakini swala humuulizi. Muulize ili nini? Akupunguzie kazi ukubwani. Yale mapambano ya swali swali baadaye yatakuwa hayapo. Kwa hiyo akishakuwa na miaka 7, we anza naye taratibu. Katika hadithi nyingine imamu anasema sisi tunaanza miaka 5, lakini hatutaki kuwatieni dhiki, maanake nyie anzeni 7 katika nyumba za Ahlul Bait. Wadhribuhum alaiha wa hum abna'u 10. Nataka mpigie mstari hili, talijadili. Na wapigeni kwa ajili ya sala wakishafikia umri wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni katika malazi. Usiniambie wote wa kiume, hata kama wote wa kiume. Separation ile. Naona Mtume anavyotufunza jamaa. Vituko vinaanzia wakati huo, sinema zinaanzia wakati huo, mabaradhuli wanaanzia wakati huo. Sasa tumeambiwa watenganisheni. Ukija kule katika upande wa nje ya familia tutaona pia kwenye mabweni yetu, kwenye shule zetu, kwenye mabodini yetu. Kwa hiyo Mtume anasema watenganishwe, kwa sababu wanaweza kuambukizana tabia mbaya. Shetani anaweza kuwa katikati yao, wanaweza kuwa walisikia masimulizi fulani wakataka kuyatekeleza, eh? Inawezekana waliwahi kuona jambo fulani wanataka kulitekeleza, eh?